Pemba. Pemba na Mawio TV Online, channel pekee yenye uwezo wa kukupa habari, matukio, visa bin mikasa na yale yanayotokea Pemba. Na mimi ni Ramla Suleiman. Karibu uwe nasi leo na kuletea yaliyotokea.
Walimu wa masomo ya sayansi kutoka shule za sekondari kisiwani Pemba wameahidi kuleta mabadiliko kwa kuongeza ufaulu kwa wanafunzi baada ya kujengewa uwezo na mbinu mbadala na shirika lisilo la kiserikali la Good Neighbor. Hayo yamesemwa huko katika kituo cha ubunifu wa kisayansi shule ya sekondari Limbani kwa nyakati tofauti baada ya kumaliza mafunzo ya siku 6 ya majaribio ya kuangalia uwezo wa kuzitumia mbinu walizopatiwa za ufundishaji kwenda na mabadiliko ya elimu nchini.
Akayachukua na akaamua kuyatekeleza kiufanisi kabisa, tunaweza tukaleta mabadiliko makubwa katika jamii yetu na tunaweza kuleta mabadiliko katika mtazamo wa Tanzania na ile dhana ya kuondokana na matokeo duni, especially kwa shule hizi za Zanzibar, hasa katika kisiwa cha Pemba, kila mara tunajitokeza kuwa na matokeo dhaifu, basi hayo mabadiliko haraka mara hii yataanza kuondoka.
Kutokana na mafunzo tuliyopata hapa, tumejua mbinu vipi mwanafunzi mwenyewe anaweza akatumia teknolojia tulionayo. Kama tunajua majumbani mwetu tuna simu za mikononi wazee, tuna TV, tuna kompyuta, lakini hatuwezi, watoto wetu hawawezi kutumia zile. Lakini zile tukikaa tukijua katika hii competency base tumejifunza kumbe vile vinaweza vikawa ni zaidi ya mwalimu katika kumfundisha mtoto wetu katika kuendea sayansi na teknolojia.
Mratibu wa idara ya mafunzo ya amali Wema Pemba, Mzee Ali Abdallah, amesema wizara itasimamia na kuwafuatilia walimu waliopatiwa mafunzo hayo ili waweze kuyafanyia kazi na kuleta na kufikia malengo ya serikali. Naye msimamizi mkufunzi wa mafunzo hayo ya maendeleo ya elimu Luciano Ngezi amesema ni imani ya mradi huo kuwa imewafikia vyema walimu katika kuondoa matatizo ya ufundishaji.
Itaendelea kufuatilia skuli baada ya skuli. Ndugu walimu na ndugu viongozi, niwahakikishieni kazi yetu sisi Wizara ya Elimu kupitia Idara ya Mafunzo, haya mambo ya elimu ni yenye thamani kubwa mno. Serikali inafahamu, dunia inajua hivyo. Kwa hiyo hatuishia tu kwenye mabuku ama makabrasha ambayo tumeandika mafunzo haya ama kwenye vichwa vyetu. Tutakuwa tunafuatilia walimu wetu hawa kwamba wanaifanyia kazi haya mafunzo.
Kwa hiyo tunaamini wale washiriki wote waliokuwa hapa wameweza kutupa taarifa ambazo tulikuwa tunazihitaji kwa ajili ya mafunzo haya, lakini pia tutaweza kuwasaidia watu hawa au walimu hawa kuweza kutumia hiyo competence based curriculum katika ufundishaji wao kwa namna mbalimbali.